Ufanikiwe, lazima ubadilishe mtazamo. Kuna watu wanaaminigi mtu anayefanikiwa ni mtu wa aina fulani tu, ila kwa sababu yeye yuko hivi hawezi kufanikiwa. Kuna watu imani yao inawaambia ili ufanikiwe lazima tu uwe umesoma. Lakini kwa taarifa yako kuna watu wameishia darasa la 7 na wanaajiri watu hadi wa masters. Haleluya. Badili nini? Mtazamo. Kuna mtu akili yake inamwambia ili ufanikiwe ni lazima tu uwe mjini. Kwa taarifa yako, hata ukiwa kijijini ukiwa na akili una uwezo kufanikiwa. Badili nini? Mtazamo. Ukibadilisha mtazamo wako juu ya mafanikio, hiyo ni hatua yako ya kwanza kufanikiwa. Ukibadili mtazamo wako juu ya uchumi, hiyo ni hatua ya kwanza kufanikiwa. Maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajionaje? Ama wewe unaona nini? Kile unachokiona ndani yako, kile ndicho kinachodhihirika mwilini. Kile unachokiona kwenye akili yako, kile ndicho kitakachokuwa. Na uwezo wa kukibadilisha upo ndani yako, kubadilisha mrefu kuwa mfupi na mfupi kuwa mrefu. Mtazamo wako unaweza ukakufanya ukabaki kwenye eneo moja muda mrefu. Mtazamo wako unaweza ukakufanya ukabaki kwenye situation moja muda mrefu. Ati kwa sababu tu hapa hawanipi mshahara mkubwa siwezi kufanya kazi. Wakati una uwezo wa kufanya kazi kwa bidii, bidii yako ikakufanya uinuliwe. Ati kwa sababu hapa watu wanaokaa hapa hawana hela, wanaishi maisha ya vijumba vidogo vidogo, na mimi najenga nyumba ndogo. Nani kakwambia? Wakati mwingine Mungu amekupeleka pale kubadilisha mtazamo wa mtaa. Mungu amekupeleka pale kubadilisha historia ya mtaa. Eti kwa sababu nyumbani kwenu hawajaokoka na wewe unakuwa kama hujaokoka. Why? Badilisha mtazamo. Kufanikiwa kiuchumi inategemea ndani yako unatafsirije mafanikio. Kuna mtu anatafsiri mafanikio ni kuwa na uwezo wa kununua nguo nyingi. Hiyo ndo kwake anatafsiri mafanikio. Kuna mtu anatafsiri mafanikio ni mpaka ununue gari. Yeye kama ana gari, hata kama hana nguo, ana nguo mbili. Kama hana chakula, lakini ana gari, kwake anaona ni mafanikio. Ili ufanikiwe lazima ukubali kutwist akili yako. Ukiona umebaki kwenye msimamo mmoja muda mrefu, haujabadili, haujafanikiwa, badilisha mtazamo. Maana inawezekana unaona ni kifupi kumbe ni kirefu. Ukiona hii biashara ni ndogo, na kwa sababu ninafanya hii biashara siwezi kuinuka, siwezi kujenga, siwezi kusomesha. Ni ukweli, mimi nakwambia hata ufanye miaka 20 hautajenga, hautasomesha, hautafanya chochote. Kwa nini? Akili, moyo vinasema kupitia hii sifanikiwi. Kuna mwingine akili yake anamwambia, yani hapa ili ufanikiwe hakikisha umefika Dar. Una kiwanja Dar, una ndugu Dar. Hata kama una ndugu, una akili za kuishi Dar wewe. Dar watu wanafanya kazi usiku na mchana. Ukienda Kariakoo saa 4, saa 7 usiku, saa 6 watu wako bize wanafanya kazi. Usafiri masaa 24. Hapa Arusha usafiri mwisho saa ngapi? Saa 2 hamna usafiri. Unataka uende Dar na ushazoea kulala saa 1 kama kuku. Kule ili utoboe lazima uwe mpambanaji. Kama ni mvivu mvivu utateseka tu. Badilisha mtazamo hapo hapo ulipo, utafanikiwa. Badilisha akili yako tu. Sasa kuna watu leo hawaoni faida ya kazi wanazozifanya, hawaoni matokeo ya biashara wanazozifanya, hawaoni faida ya chochote wanachokifanya kwa sababu ya mindset. Akili inasema nini?